Cannot just come to somebody's house just like that. This is somebody's resident. Hakuna kitu tumefanya mbaya. We are not criminals.
Walipatikana wakiwa bila ufahamu wa msako huu. Hapa ni nyumbani kwake aliyekuwa katibu wa mipango ya kitaifa Peter Mangiti kwenye mtaa wa Karen. Saa 1 asubuhi wachunguzi wa EACC tayari walikuwa wameanzisha msako kwenye makazi yake. Mangiti hakuwa na jingine ila kuwaruhusu waendelee na msako huo baada ya kubaini kuwa walikuwa na kibali halali cha mahakama cha kutekeleza zoezi hilo, licha ya mkewe kuonekana kutofurahishwa na hatua hiyo.
Kwani nani alikuwa ameficha mlikuwa mnaangalia? Hakuna mwizi hapa.
They are basically doing their work, which I will not be able to disclose.
Msako sawia ulikuwa ukitekelezwa kwenye makazi aliyekuwa waziri Anne Waiguru kwake mtaa wa Kihingo Kitisuru. Wakili wa Waiguru Ahmed Nasir Abdullahi alifika wakati msako ukiendelea. Kwa zaidi ya saa 4 walifanya msako, wanahabari wakiwa wamezuiwa nje ya lango wakisubiri. Walipomaliza wakaondoka bila kusema na wanahabari isipokuwa wakili Ahmed Nasir.
They took some of our records, her previous employments. They took some of our bank statements, some dating as far back as 2006. So we gave them a free access.
Nyumbani kwake mkurugenzi mkuu wa NYS aliyesimamishwa kazi Nelson Githinji eneo la Riverside, pia msako ulikuwa ukiendelea. Malango yalisalia yamefungwa. Baada ya saa 2 wachunguzi wakaonekana wakiondoka kwa haraka wakitumia magari mawili. Misako pia ilifanyika kwenye makazi ya naibu mkurugenzi wa shirika la NYS Adan Harake na maafisa wengine 11 waliohusishwa na kutoka kwa zaidi ya shilingi milioni 791 chini ya mradi wa NYS. Duru zinaarifu kuwa wachunguzi hao walifanikiwa kupata shilingi milioni 4 zilizokuwa zimefichwa chini ya mto katika makazi ya mmoja wa maafisa wa NYS wanaochunguzwa. Aidha, inaarifiwa kuwa maafisa wawili walikuwa na vijisanduku maalum vinavyotumiwa kuhifadhi pesa. Maafisa hao pia walipata stakabadhi mbalimbali na kompyuta zinazotarajiwa kusaidia kwenye uchunguzi huu. Uchunguzi wa mwanzoni pia ukibainisha kuwa wengi wao wanamiliki zaidi ya nyumba moja kwenye mitaa mbalimbali. Kufikia sasa zaidi ya maafisa 20 kutoka Wizara ya Ugatuzi wameshtakiwa kuhusiana na kashfa hiyo, wakiwemo Mangiti na Githinji.
God bless you.
Waiguru alijiuzulu mwezi uliopita akitaja sababu za kiafya, huku kukiwa na shinikizo za kumtaka ajiuzulu kutokana na kashfa hiyo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.